Unapoishi katika maisha yako, jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, wapo baadhi ya binadamu ambao walitumwa na Mwenyezi Mungu katika maisha yako ili waje kukusaidia kutimiza malengo ambayo unatamani kuyafikia katika maisha yako, ama kulitimiza kusudio ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Vivyo hivyo, ili kusudio lako lisiweze kutimia katika hii dunia na malengo ambayo unatamani kuyatimiza yasiweze kutimia katika hii dunia, shetani pia huwa anawatuma watu wake waje katika maisha yako ili wayavuruge na kuyaharibu kabisa malengo na kusudio ambalo lipo ndani yako. Ndani ya video hii nitakwenda kukuambia aina 8 za binadamu ambao ukiwaona katika maisha yako ujue ni wanadamu ambao wametumwa na shetani ili waje kuyaharibu maisha yako, ushindwe kutimiza malengo yako pamoja na kusudio ambalo lipo ndani yako bila wewe mwenyewe kujua. Kama nawe ni miongoni mwa binadamu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii ya Fafanuo Media. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Wafuatao ni binadamu ambao ukiwaona katika maisha yako ujue wametumwa na shetani ili waje kuyaharibu maisha yako. Namba 1, rafiki mnafiki. Hawa ni marafiki ambao tunaweza tukawa tunawapenda, tunawaheshimu, tunakula na kucheka nao katika meza moja, lakini hatuelewi katika mioyo yao wamebeba vitu gani. Mara nyingi mwanadamu mnafiki atakupongeza kwa kila kitu, hata unapofanya makosa yeye atakuoneshea tabasamu katika uso wake kuashiria kuwa upo sahihi kwa kila kitu. Lakini jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini ili kusudio lako na malengo yako yaweze kufanikiwa katika maisha yako, hauhitaji rafiki mnafiki, bali unahitaji rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ni yupi? Ni rafiki ambaye atakueleza ukweli kutokana na kitu ambacho umekifanya. Utakapokosea atakwambia hapa umekosea. Ni rafiki ambaye hawezi kuona unateseka hali ya kuwa moyo wake ukawa na furaha, maumivu yako yatakuwa ni maumivu yake. Lakini rafiki mnafiki atakuwa ni mtu ambaye wakati mwingine atajifanya ni kama anaumizwa na hali ngumu ambayo unaipitia katika maisha yako, lakini nyuma ya pazia anafurahia mateso yako, na wakati mwingine anaweza akawa hata sababu ya mateso ambayo unayapitia katika maisha yako. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya kuanzia leo, muweke mbali na maisha yako, kwa sababu huyu ametumwa na shetani. Mwenyezi Mungu hana kawaida ya kuwatuma marafiki wanafiki katika maisha yetu. Kuwa na mtu halisi ambaye utakapomkwaza atakwambia, utakapokosea atakwambia, utakapopita katika njia ambayo si sahihi maishani mwako atakwambia. Huyu ni rafiki ambaye atakuwa bega kwa bega na wewe mpaka pale kusudio ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka ndani yako litakapojidhihirisha katika maisha yako, na malengo ambayo unatamani kuyatimiza katika maisha yako yatakapofanikiwa katika ulimwengu wako. Namba 2, mvunjaji wa ndoto katika maisha yako. Kwenye maisha yetu tumezungukwa na binadamu wa aina mbalimbali. Wapo baadhi ya binadamu ambao kitendo cha kuwaweka karibu na maisha yetu wanakuwa ni kama mafuta ambayo yanachochea malengo yetu kwenda kutimia kwa haraka kwenye maisha yetu. Lakini wapo baadhi ya watu ambao tutakapowaweka karibu na maisha yetu wanakuwa ni sababu ya ndoto zetu kutotimia maishani mwetu. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, hautakiwi kuambatana na ndugu, rafiki au jamaa ambaye atakuja kuzivunja ndoto zako. Utajuaje kama rafiki au ndugu yako ni moja kati ya watu waliotumwa na shetani ili kuja kuvunja ndoto zako? Mara nyingi atakuwa anatumia kauli zinazoashiria haiwezekani au wewe hauwezi kufanikisha hilo. Mara nyingi hata katika vitu ambavyo kutoka ndani kabisa ya moyo wako wewe unaamini unaweza kuvifanya na vikafanikiwa, atakapobaini hilo Atakuja kukukatisha tamaa na kukuambia hicho ambacho unakiwaza wewe hakiwezekani, na inawezekana atakupa sababu mbalimbali ambazo kutokana na nguvu ya ushawishi ambayo shetani amemjalia utajikuta kweli unaamini kitu ambacho ulikuwa unadhani kinawezekana hakiwezekani. Huyu ni mwanadamu ambaye atakuwa anakukatisha tamaa kwa kila kitu ambacho unatamani kukifanya maishani mwako. Unajua nini ambacho unatakiwa kukifanya? Muweke mbali na maisha yako mwanadamu wa kundi hili, kwa sababu si mwanadamu ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu, bali ni mwanadamu ambaye ametumwa na Ibilisi ili aje kulizuia kusudio ambalo Mungu ameliweka ndani yako, lakini malengo yako pia yasiweze kutimia. Namba 3, mvutaji wa nguvu katika mwili wako. Kwa Kiingereza binadamu hawa wanaitwa energy vampire. Hawa ni binadamu ambao mara nyingi wanaweza kuwa wanavuta positive energy ambazo zipo katika mwili wako, kwani ili uweze kufanikiwa na kutimiza kusudio ambalo Mungu ameliweka ndani yako, unahitaji kuwa na nguvu ya kuweza kufanya hivyo. Lakini wapo baadhi ya watu ambao pindi utakapowaweka karibu na maisha yako, wataweza kuvuta nguvu zako na wao kuzichukua nguvu hizo. Watu hawa utawagunduaje? Mara nyingi ni watu ambao wanapokuwa karibu na wewe unakuwa hauna furaha, unahisi ni kama umepoteza nguvu ya kutimiza adhima uliyokuwa nayo kwa siku hiyo. Ni watu ambao mara nyingi pia wanapenda kulalamika, wanakuwa ni binadamu ambao hata katika vitu ambavyo walitakiwa kuvitimiza wao, mizigo yote wanaiweka kwako. Hawa ni binadamu ambao mara zote hawakunufaishi kwa chochote maishani mwako, bali wao wananufaika kwa kila kitu kutoka kwako, ikiwa ni pamoja na kutumia muda wako kwa ajili ya kufanya mambo yao. Unatumia nguvu zako nyingi, akili, wakati mwingine hata pesa zako kwa ajili ya kunufaisha mipango au malengo waliokuwa nayo katika maisha yao. Alafu mwisho wa siku wewe unapopita katika nyakati ngumu, hawana muda wa kutumia muda, akili ama kipato chao kwa ajili ya kukukwamua. Hawa si binadamu ambao unatakiwa kuwa nao katika maisha yako, kwa sababu hawa ni watu ambao wanakurudisha nyuma. Wametumwa na shetani ili waje kukurudisha nyuma katika maisha yako. Ni vema ukawaweka mbali na maisha yako, kwani ni watu ambao watakufanya uchoke kiakili, kihisia, lakini pia watatumia pesa zako nyingi katika kujinufaisha wao, kitu ambacho kitakuweka katika ukuta wa kushindwa kufanikiwa katika maisha yako. Namba 4, mshindani wako wa siri. Wapo baadhi ya binadamu ambao pamoja na kuwa umewapa nafasi katika maisha yako, lakini ni watu ambao wanakuwa wanashindana kwa siri na wewe bila wewe mwenyewe kujua. Hawa ni watu ambao pengine wewe unaweza ukawa ni mwanadamu mwenye karia fulani katika maisha yako, lakini na wao wanatamani kuwa na karia hiyo hiyo kama uliokuwa nayo wewe. Kutamani kuwa na karia kama yako si tatizo, bali tatizo ni kutamani kuichukua nafasi yako. Hawa ni watu ambao mara nyingi wanapoambatana na wewe katika safari yako ya maisha, wanaweza kujifanya ni marafiki zako, lakini jambo ambalo unatakiwa kulijua ni watu ambao wanakuwa wana uadui wa kimya kimya bila wewe mwenyewe kujua. Watakufanyia fitina kwa siri, watatamani kushuhudia anguko lako ili waweze kuichukua nafasi yako. Hawa si binadamu ambao unawahitaji katika maisha yako, kwani hawa ni watu ambao kwa sababu umewaweka karibu na maisha yako, wataujua udhaifu wako na uimara wako, hivyo watachagua kuutumia udhaifu wako ili kukuangusha na wao waweze kuichukua nafasi yako. Hivyo ni vema ukawaweka mbali na maisha yako, kwa sababu ni watu ambao wameagizwa na shetani kuja kulivunja kusudio ambalo lipo ndani yako, ikiwa ni pamoja na kuzuia malengo yako yasiweze kutimia katika maisha yako. Namba 5, waendeshaji wa maisha yako. Miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, kila mwanadamu amezaliwa ndani yake kukiwa na kusudio ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka ndani yake, lakini kila mwanadamu anayo malengo ambayo anatakiwa kuyatimiza katika maisha yake. Ukishaijua siri hiyo, hautakiwi kuishi katika maisha ya watu wengine ama kuishi katika mitazamo ya watu wengine. Utaishi katika maono, malengo na mipango uliyokuwa nayo maishani mwako. Wapo baadhi ya binadamu ambao shetani anaweza kuwaleta katika maisha yako, na hawa ni watu ambao mara nyingi watapenda kutumia kauli kama fanya hivi, usifanye kile, Hilo halikufai. Lakini je, utajuaje kama hilo halikufai ama hautakiwi kufanya kitu ambacho ulitamani kukifanya? Ni kwa sababu watu hawa wanahitaji kukupoteza katika njia ambayo Mwenyezi Mungu alikuleta ili uje kuifuata katika maisha yako, kwani kitu ambacho kinatakiwa kukutofautisha wewe na binadamu wengine ni kusudio ambalo Mungu ameliweka ndani yako na malengo uliyokuwa nayo katika maisha yako, na upekee uliokuwa nao ndio utakao kufanya ufanikiwe kuliko binadamu wengine. Acha kuishi katika ndoto, malengo na maono ya watu wengine, kwani hata wewe una maono yako, una hisia zako na una mipango ambayo unatamani kuitimiza siku moja. Namba 6, mkatishaji wa mafanikio katika maisha yako. Mara nyingi watu ambao unatakiwa kuwaweka karibu na maisha yako wanatakiwa kuwa daraja kwako pale unapokuwa katika vikwazo, lakini badala yake wapo baadhi ya watu ambao pamoja na kuwa wewe unawapenda, unawathamini na kuwaamini, lakini bila ya kujua wao ni watu ambao wanakukatisha katika ndoto ambazo unazo katika maisha yako. Hawa ni binadamu ambao huwa wanakuwekea vikwazo kila mara unapotaka kuendelea. Inaweza ikawa kwa kujua ama kwa kutokujua. Mara nyingi anaweza kuwa bosi wako, anaweza kuwa mzazi wako, anaweza kuwa rafiki yako ambaye kila mara unamwamini na kumsimamisha karibu na maisha yako. Jambo ambalo unatakiwa kulielewa ni kuwa hata mzazi wako pia anaweza kutumiwa na shetani na kuwa kikwazo katika maisha yako, kwani kuna nyakati ambazo shetani anaweza kuwatumia watu ambao tunawaamini katika maisha yetu, ikiwa ni pamoja na ndugu, rafiki, jamaa, hata watoto wetu wenyewe, kwa lengo la kutuondoa katika mstari sahihi wa mafanikio na makusudio ambayo yapo ndani yetu yasiweze kutimia. Kuwa makini katika maisha yako na watu wako wa karibu, kwa sababu kuna wakati watu ambao unawaamini wanaweza wakawa ndio vikwazo vya wewe kutofikia mafanikio ambayo unatamani kuwa nayo katika maisha yako. Namba 7, mwizi wa maadili. Mwizi wa maadili, huyu ni mwanadamu ambaye anakuja katika maisha yako kwa ajili ya kubadili mwenendo na tabia njema ulizokuwa nazo na kukufanya uwe na tabia mbaya, zikiwemo tabia za pombe, uzinzi, uvivu, uongo na kutowajibika katika majukumu yako. Jambo ambalo unatakiwa kulijua, mwizi wa maadili si mwanadamu ambaye anaweza kuwa ametumwa na Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Mara zote ni mtu ambaye ameletwa na Ibilisi ili aje kuyaharibu maisha yako, kwani tabia zote ambazo utaziiga kutoka kwake zitakuwa ni tabia ambazo hazitajenga ama kutimiza ndoto zako, bali ni kuharibu ndoto ambazo unazo katika maisha yako, ikiwa ni pamoja na kusudi ambalo lipo ndani yako. Namba 8, binadamu ambaye ni mwepesi wa kukulaumu katika kila kitu. Wapo baadhi ya watu ambao unapoambatana nao katika maisha yako wanakuwa wanapenda kukulaumu kila wakati. Unapofanya vizuri hawakupongezi, wala subiri ukosee ili wakulaumu. Hawa ni binadamu ambao lengo la kufanya hivyo ni kukufanya ujione haufai na kukudhoofisha kisaikolojia, kwa sababu silaha mojawapo ambayo watu wabaya wanaweza kuitumia kukudhoofisha ni kukulaumu na kukufanya ujione haufai katika jamii ya watu wanaofaa. Hivyo hawa ni binadamu ambao hata katika kosa dogo watakulaumu, watakutumia maneno mabaya ambayo yatakufanya ujione mkosaji kila wakati. Hata katika majukumu yao wanaposhindwa kufanikisha vitu fulani, watakufanya wewe uonekane ndiyo sababu ya wao kushindwa kupiga hatua ambayo walitakiwa kuipiga katika siku hiyo. Hawa ni watu ambao unatakiwa kuwaweka mbali na maisha yako, kwani si watu walioletwa na Mwenyezi Mungu katika maisha yako, bali wameletwa na Ibilisi ili wakukwamishe katika maisha yako. Mimi kwa leo naomba niishie hapa, ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema ninawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye. Tukutane tena katika video ijayo.